إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo ninaihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah, kwani kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah tabarak wa taala. Tukiwa tuko katika mwezi wa Dhulqaada na tayari tumekwisha ianza maudhui inayozungumzia hija ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iwe kama ni hidaya kwa wale mahujaji ambao Allahu jalla wa ala tunamuomba awape taufiki ya kufika katika nyumba yake na kutekeleza ibada hiyo. Tukiwa tutapokea simulizi za ibada hiyo au hija hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ametusimulia al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1218. Anasema Imam Muslim, hadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Ishaq bin Ibrahim, ametuhadithia sisi Abu Bakr bin Abi Shayba kadhalika na Ishaq bin Ibrahim, yani Ishaq bin Rahawayhi. Hawa ni walimu wake Imam Muslim. Anasema na hawa wote wawili jami'an an Hatim, wamepokea kutoka kwa Hatim. Qala Abu Bakr, Amesema Abu Bakar, yani mmoja kati ya walimu wake, kapokea kwa walimu wawili, lakini sasa anaainisha ni yupi kati ya walimu wake aliyopokea riwaya hii. Akasema, amesema Abu Bakar, hadathana Hatim bin Ismail al-Madani, ametusimulia sisi Hatim bin Ismail al-Madani an Jaafar, kutokana na Jaafar, Jaafar bin Muhammad, Jaafar Sadiq, ambaye huyu ni kinying'inya cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An abihi, yeye amepokea kutoka kwa baba yake. Baba yake ni Muhammad ibn Ali al-Baqir, al-Imam al-Baqir. Yeye huyu baba yake ni Husayn, ni Ali Zainul Abidin, mtoto wa Husayn bin Ali bin Abi Talib, mtoto wa Fatima, mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeona kwamba Muhammad ibn Ali katika hutuba zilizopita nyuma alikwenda kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, akawa yuko yeye na kikosi cha matabiina wengine. Jabir ibn Abdullah wakati huo ni kipofu, kisha pofua macho, akawauliza ni nani nyinyi? Wakajitambulisha mmoja baada ya mwingine mpaka walipofika kwa Muhammad ibn Ali, akajitambulisha ana Muhammad ibn Ali. Jabir ibn Abdullah akasema marhaban ya ibn akhi, karibu ewe mtoto wa ndugu yangu, yani ndugu yake katika iman. Kisha akaonesha Jabir ibn Abdullah mapenzi makubwa sana kwa ahlu baiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akampa nafasi akamwambia salma shita, uliza utakacho. Muhammad ibn Ali akamwambia Jabir, akhbirni an hajjati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nipe habari ya hija ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jabir bin Abdullah akakunja nambari 9, kisha akawaambia inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam makatha 9 sinina lam yahujja thumma adhana fi nnasi fi al-ashira. Mtume alikaa miaka 9 hajahiji, kisha akawatangazia watu katika mwaka wa 10 anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajjun, kwamba mtume sasa anakwenda kuhiji. Jabir bin Abdullah anasema faqadima almadinata basharun kathir, wakamiminika Madina watu wengi mno. Kulluhum, kila mmoja wao, yaltamisu an ya'tamma bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila mmoja wao anataka aige afuate hija yake kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umma memiminika watu takriban 120,000. Hapa pana ujumbe mzito katika maneno ya Jabir bin Abdullah aliposema wa kulluhum ya'tammu yaltamisu an ya'tamma bi rasulillah, kila mtu katika masahaba waliokuwako wakati huo wanataka waige kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamfuate mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana hii ndiyo maana ambayo twaihitaji sisi kufuatwa, kuigwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falyaqum inda alhujaji hadha almaana jaliyan, na isimame maana hii inda alhajij, mbele ya wenye kuhiji, isimame kwa uwazi kabisa kwamba ibada hiyo kinachotakikana ni kufuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadha almaana, na maana hii tahtajuhu al-umma, umma mzima unauhitaji, kwamba umma wahitaji maana hii an yakuna darsan fi hayatiha, maana hii iwe ni somo katika uhai wa umma, katika kila jambo lao wanahitajia sunna za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatta yastayqidha indana shu'uru alhirsi Ala sunna, ili ipate iamke kwetu hisia juu ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tupate kutabikisha, ibakie kwetu sunna katika sehemu zilizobaki katika uhai wetu, sunna katika kula kwetu, sunna katika kunywa kwetu, sunna katika kuvaa kwetu, sunna katika kulala kwetu, sunna katika biashara zetu, sunna kwa wake zetu na watoto wetu. Ibakie hii maana hija ya Mtume ibarat, ndani yake kuna mazingatio makubwa katika kila jambo alilolifanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhaj ila baiti llahi ta'ala, mwenye kufanya hija anatakiwa azingatie mengi mno, na anaporejea arejee kivyengine kabisa tofauti na alivyokwenda, ikiwa maana ya hija itasimama sawa sawa na kila aliyekwenda hija ameelewa ni nini hija, hikima zake ni nini, nguzo zake ni nini, limetoka wapi jambo hilo, na anatakiwa yeye aweje. Rihlatun imaniya, safari hiyo ya kiimani, yarji'u sahibuha in sadaqa, anarejea mwendaji wa safari hiyo ikiwa amekuwa mkweli, anarejea kayaumi waladathu ummuh, kama siku aliyozaliwa na mama yake. Tukirejea tulipoishia katika khutba iliyopita, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameingia Makka, akafanya tawaf, akazunguka al-Kaaba katika raundi 7, tatu katika hizo akenda mwendo wa spidi karibu ya kukimbia, lakini si kukimbia. Baadaye akajivuta sallallahu alayhi wa alihi wasallam maqamu Ibrahim, hapo akasoma aya ya Allah jalla wa ala, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, pafanyeni maqamu Ibrahim pawe ni pahala pa kusali. Akasali Mtume hapo rakaa mbili, ya kwanza suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, ya pili suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Baada ya hapo rajaa ila rukni fastalamahu wa kharaja min babin ila Safa, akarejea tena katika nguzo akaibusu tena. Baadaye Mtume akatoka katika mlango kuelekea Safa. Falamma dana min as-Safa, wakati alipokurubia Mtume Safa, Jabal Safa, qaraa, akasoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna as-safa wal marwata min sha'airi llahi faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hakika Safa, mlima Safa, wal Marwa na Marwa, min sha'airi llah, haya ni katika matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajja albayta, yoyote atakayehiji nyumba ya Allah, au i'tamara, au atakayefanya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hakuna kosa, hakuna ubaya juu yake kutufu katika kwenda katika Jabal Safa na Marwa. Kwa nini maneno yakaja hivi? Masahaba ridwanullahi alayhim walipoingia katika hija na Mtume, wakamuona Mtume anakwenda katika Jabal Safa, kisha baadaye ende Marwa, wakaingia uzito katika nafsi zao. Tunakwenda mle mle tulimokuwa tukenda katika enzi za ujahilia. Kumbukumbu zao zinawapa juu ya Jabal Safa kulikuwa kuna sanamu moja kubwa wakiliabudu katika wakati wa ujahilia, na juu ya Jabal Marwa kulikuwa kuna sanamu kubwa wakiliabudu katika zama za ujahilia. Leo ndani ya Uislamu wanaona tunakwenda tena mle mle. Allahu jalla wa ala ikabidi alete kauli, inna safa wal marwa min sha'airillah. Haikuanzia hapo katika masanamu, limeanza mbali mno jambo hilo tangu wakati ule Ibrahim alipoacha kizazi chake pale, Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharrami rabbana liyuqimu as-salah waj'al af'idatan min an-nasi tahwi ilayhim. Ibrahim akamwacha mkewe pale, akamwacha na mtoto mchanga Ismail. Bibi Hajara akahangaika na kitoto kile katika kukitafutia maji, akapanda Jabal Safa, akashuka, akaenda Jabal Marwa, akashuka, akarudi tena Safa, akashuka. Jambo hili asili yake limeanzia huko.
Halikuanza hapo katika masanamu. Kwa hiyo Allah akaweka jambo hilo liwe clear kabisa, liwe safi. Inna safa wal marwa min sha'airillah. Mtume akaisoma aya hiyo kisha akawaambia abda'u bima bada Allahu bihi, na anza sasa kwa vile alivyoanza Allah subhanahu wa ta'ala. Akaenda zake Mtume akapanda katika Jabal Safa, faraqiya sallallahu alayhi wa alihi wasallama alayhi, akapanda juu ya Jabal Safa hatta raa albaita, akaenda zake mpaka akaiona Alkaaba. Alipoiona Alkaaba fastaqbala alqibla, akaelekea Mtume qibla, kuielekea Alkaaba. Baada ya kuielekea Alkaaba fawahada Allah, akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. At-tauhid ayuha al-umma, Mtume akaanza kulitangaza neno la tauhidi kwanza akiwa juu ya mlima wa Safa. Ndilo jambo ambalo Mtume ameishi nalo katika umri wake, ndilo jambo ambalo lau umma kama utalielewa vizuri na utaishi juu ya tauhidi, wallahi tutafika pahala tutalala milango wazi, hakuna mtu atakayekitaji cha mwenzie kukichukua. Tutafika pahala kila mtu atakuwa na amani, hatakuwa na haja ya kuwa na woga. Atafika pahala akiwa mikononi mbele ya Muislamu mwenzie, atajihisi kafika kwa mtu ambaye anastahiki kumpa amani kabisa. At-tauhid. Mtume akaanza kunadi kwa neno hilo la wakabbara, na akamkabiri Allah kwa tamko la Allahu Akbar akiwa amenyanyua mkono wake. Qala, akasema Mtume, la ilaha illa Allah wahdah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, la sharika lahu, hana yeye mshirika. Lahu alhamdu, ni yake yeye Allah sifa njema. Walahu almulku, ni wake yeye Allah ufalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza, hakuna kwake yeye kushindwa na jambo lolote lile. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah wahdahu, peke yake huyo. Anjaza waadahu, ametimiza ahadi yake. Leo tuko huru kabisa, tumeingia katika mji wa Maka kwa amani kabisa. Anjaza waadahu, leo ametimiza Allah ahadi yake, dini yake imeshinda, dini yake iko juu. Mtume anaondoka wakati huo akiwa ameuacha umma ala mahajjati bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Ahadi ya Allah imetimia, dini imetawala, dini imesimama. Mtume anasema anjaza waadahu, yuko juu ya mlima wa Safa, anatangaza ametimiza Allah ahadi yake. Wa nasara abdahu, na Allah amemnusuru mja wake, ameingia akiwa amani, katika hali ya amani kabisa, pasi na vita yoyote, pasi na kumwaga damu yoyote. Ametimiza Allah, amemnusuru mja wake. Wa hazama al-ahzaba wahda, na ameyashinda Allah makundi yote peke yake. Thumma daa baina dhalika, baada ya kusema maneno hayo Mtume akaomba dua baina ya maneno hayo. Alhaj ila baiti llahi taala ahifadhi maneno mafupi tu haya, akifika pale Jabal Safa ayatumie. Kwa hiyo Mtume akatumia maneno hayo. Baada ya kutumia akaomba sasa dua nyingine. Baada ya kuomba dua nyingine sallallahu alayhi wa alihi wasallam akayarejea tena maneno yale. Baada ya kurejea tena akaomba tena dua, na baada ya kumaliza akayarejea tena maneno yale, kisha baadaye akaomba dua. Faqala mithla hadha thalatha marratin, akasema Mtume hivyo mara tatu. Thumma nazala ila al-Marwa, kisha baada ya hapo Mtume akashuka kuelekea Jabal Marwa. Nini kiliendelea Jabal Marwa? Baada jalsati al-istiraha insha Allah. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi. Amma ba'd. Thumma nazala ila al-Marwa, kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akashuka kuelekea Jabal Marwa. Hatta idha nsabat qadamahu fi batni alwadi, mpaka ilipokita vizuri miguu yake chini ya bonde lile, kisha teremka vizuri. Saa hapo Mtume akenda kwa mwendo wa spidi kiasi.
Maeneo haya kwa wale waliobahatika kwenda hija, tunasikia kwa waliokwenda hivi sasa yamewekwa alama kwamba ukifika hapa ndipo pahala ambapo Mtume alichapuza hatua, alitembea kwa spidi, lakini sio kwa mwendo wa kukimbia. Akachapuza Mtume hatua zake hata saida, hata idha saidata, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam miguu yake ilipotaka kuanza kupanda Jabal Safa, masha, akatembea katika mwendo wa kawaida. Akenda zake Mtume hata ata almarwata, mpaka akaliendea Jabal Marwa. Fafaala ala almarwati kama faala ala Safa, kule katika Jabal Marwa akafanya Mtume kama alivyofanya katika Jabal Marwa, yale yale aliyoyafanya katika Jabal Safa akayafanya katika Jabal la Marwa. Hatta idha kana akhiru tawafihi, mpaka ilipokuwa mwisho wa tawafu yake kamalizia Marwa. Ukenda ndio moja, ukirudi ya pili, mpaka ya mwisho Mtume akamalizia katika Jabal Marwa. Alipomaliza sasa katika Jabal Marwa, qala, akasema kuambia masahaba, lau anni istaqbaltu min amri mastadbartu, lau mimi ningelikuwa nimelijua jambo langu la mbele kama nilivyojua jambo langu la nyuma, lam asuqil hadiya, ningelikuwa sijachukua mnyama kutoka naye nje ya Maka, waja'altuha umra. Hapa sasa ningejalia tangu nimeanza hadi kufikia hapa ni umra, lau ningekuwa sijachukua mnyama. Faman kana minkum laysa ma'ahu hadiyun, akawaambia masahaba, yule ambaye miongoni mwenu hana mnyama, hajachukua mnyama, falyahilla, na atoke katika ibada hii ya hija. Kama unakumbuka kule nyuma, Jabir bin Abdullah alituambia wakati wanakwenda hawakuwa wakijua kitu kinachoitwa umra, hawakunuia isipokuwa hija. Kwa hiyo Mtume akawaambia sasa, yule ambaye hakuchukua mnyama basi na atoke katika ibada ya hija, abadilishe nia sasa, badala ya hija ende kwenye umra. Hili nalo likawa kubwa kwa masahaba ridwanullahi alayhim, kwa sababu katika wakati wa nyuma wa ujahilia kufanya umra katika miezi ya hija ni kosa kubwa mno, ni kosa kubwa mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia, lau anni istaqbaltu min amri mastadbartu, lau ningelikuwa nimelijua jambo langu la mbele kama nilivyolijua jambo langu la nyuma, lam asuqil hadiya, ningelikuwa sikuchukua mnyama, waja'altuha umra, ningefanya hii ni umra. Sasa nakupeni amri, faman kana minkum laysa ma'ahu hadiyun, yule ambaye hana mnyama aliyechukua basi falyahilla, na aitoke katika ibada ya hija, waliyaj'alha umra, na aijalie hii ni umra. Sasa yuko huru afanye tamattu'i. Masahaba wakaingia uzito, mwisho wakamuuliza Mtume, ayantaliqu ahaduna ila Mina wa dhakaruhu yaqturu, mmoja wetu aondoke kutoka hapa aende zake Mina hali ya kuwa maeneo yake ya siri yanatona, bimaana tayari amekwisha lala na mkewe. Waliona kwamba haiwezekani katika kipindi cha hija kufanya jambo la namna kama hilo. Mtume kawaambia naam. Faqama Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum, akasimama Suraqa bin Malik bin Ju'shum akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, aliamina hadha, je, ni kwa mwaka wetu huu tu basi umra inaingia katika hija? Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum ndio yule aliyemfuata Mtume katika wakati wa hijra, wakati Mtume anahama katika kutaka kumrejesha kwa makafiri kina Abu Jahal, akakutana na miujiza mikubwa mpaka akasalima amri. Aliposalima amri, katika baadhi ya riwaya Mtume akamwandikia waraka, kisha baadaye Mtume akamwambia, kaifa bika ya Suraqa, itakuwaje kwako we Suraqa, idha labista siwara Kisra, itakuwaje kwako wakati utakapokuja kuvaa wewe bangili mbili za Kisra. Suraqa kaona haya maajabu, Mtume hana lolote, hana nguvu zozote, yeye mwenyewe anatafutwa, anawindwa, ananibashiria mimi nije nivae bangili za mfalme wa Persia wakati huo Kisra. Mbona mambo ya ajabu haya? Na hilo likatimia.
Katika wakati wa Umar radhiallahu anhu alipokuwa yeye ndio khalifa, wakauangusha utawala wa Kisra, zikaletwa pale mambo ya Kisra zikiwemo hizo. Umar ibn al-Khattab akamuita akamwambia, nitafutieni, niitieni Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum. Alipokuja akamwambia, Mtume alisema utazivaa hizi, vaa leo. Akavaa Suraqa ibn Malik ibn Ju'shum, ikawa anatembea katika yale mapambo ya Kisra. Kisha Umar ibn al-Khattab akamwambia lete, akamwambia ala, kwa nisi yangu? Ambaye la, hii ni haki ya Waislamu. Kwako ilikuwa ni bishara tu kwamba utavaa, hii ni haki ya Waislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasimama Suraqa akamwambia, aliamina hadha, ni kwa mwaka wetu huu tu basi, kwa kuwa tuko na sisi na wewe. Fashabbaka an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina asabi'i, Mtume akavikutanisha baina ya vidole vyake maratan wahida, mara moja akavikutanisha, akaviingiza vidole vyake katika vidole vyake vingine, akawaambia bal al-abad al-abad, bali jambo hili ni milele milele. Anayetaka kufanya tamattu atakuja hapa, ataingia, atafanya umra, atavua, atatoka katika ibada ya umra, atakuwa yuko huru kufanya mambo yake mengine yote. Atasubiri mpaka yaumu tarwiya, atakwenda kuvaa kuhirimia tena katika ibada ya hija, atafanya hija kwa aliyekusudia kufanya tamattu. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ni ngumu kuimaliza katika hutuba moja, lakini ninachotaka kusema ni kwamba katika hija ya Mtume kuna mazingatio makubwa na kuna ibra kubwa. Lao umma ungelizingatia nukta kwa nukta katika hija ya Mtume, kisha ikasimamiwa vizuri na kila mmoja akathamini haya ni maneno ya Mtume wangu. Ukitizama katika hutuba yake ya mwisho aliyoitoa, ukiangalia katika hutuba yake aliyoitoa katika yaumun nahari na mengi mengineyo, mbona tungeliishi maisha ya ajabu hapa duniani ya kulala milango wazi. Mtu angesindika tu ili kupata stara, asingemuogopa mwizi wala jambazi wala yoyote mwingine. Huyu kawa muovu kwa sababu huku katika moyo wake kumefutika tauhidi na akida, hakuna khashyatullahi jalla wa ala. Akiwekewa kamera ataigeuza tu, akiona haimuoni atafanya, lakini akiwa anamuogopa Allah jalla wa ala hataogopa. Kamera haitomshughulisha wala yoyote mwingine. Atakayemshughulisha ni Allah jalla wa ala. Hawezi kufanya lolote baya kwa sababu ana yakini ya Allahu jalla wa ala yarani, Allah ananiona, Allah ananiona. Hatadhulumu, hatoiba, hatonyang'anya, hatompiga mtu, hatomchukulia mtu chake. Kila Muislamu atakaa katika maisha ya amani, na ndiyo maneno aliyozungumza Mtume katika hija yake, kullu almuslim ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Kila Muislamu anatakiwa alijue hili na liweke katika akili. Juu ya Muislamu mwenziwe haramun damuhu, ni haramu damu yake kuimwaga, haramu kumpiga, wa maluhu, haramu mali yake, asimpore, asiibe, asimnyang'anye kwa nguvu, asiharibu, asifanye uharibifu wote juu ya mali ya Muislamu mwenzie, wa irduhu, na heshima yake. Haya maneno dunia ya leo yanayahitaji kwa kiu kikubwa mno na kwa thamani kubwa mno, aliyetuachia sisi mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baadaye akawauliza masahaba, nyinyi na kuulizeni, hal ballaghtu, mimi kama kiongozi nilioletewa haya na Allahu jalla wa ala nikufikishieni, nataka kujua kutoka kwenu nimefikisha. Hal ballaghtu, nimefikisha? Masahaba akamwambia ballaghta, umefikisha. Mara tatu anawauliza hal ballaghtu, jamani niambieni nakwenda kwa Allah mimi nisije nikaondoka na majukumu. Hal ballaghtu, nimefikisha? Wakamwambia ballaghta, umefikisha. Wanasahta, umenasihi. Adaita al-amana, umetekeleza amana, usiwe na wasiwasi. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hija yake ina mafunzo makubwa. Umma unayahitaji kwa hali na mali, umma unahitaji kuyafanyia kazi ili tuishi maisha fulani hivi ya ajabu mno Waislamu hapa duniani kabla ya kesho akhera. Kabla sijateremka katika mimbari hii leo, walillahi alhamdu wal minna, tumepata ugeni.
Ugeni adhimu wa kiongozi wetu, makamu wa kwanza wa rais, si vyema kuteremka katika membari hii pasi na kumwombea dua kwa Allahu Jalla wa Ala. Tunamuomba Allahu Jalla wa Ala, na asa huenda ikawa ni ule wakati wa kukubaliwa dua. Ampe afya njema kiongozi wetu huyu, amthibitishe katika imani na dini ya haki, ampe taufiki na nguvu ya kusimamia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kusimamia kitabu cha Allah Jalla wa Ala, Al-Qur'anul Karim. Ampe nguvu ya kusimamia majukumu yake, ampe afya, amthibitishe katika kila jambo la kheri na amwepushe katika kila jambo la shari. Tunamuomba Allahu Jalla wa Ala ampe, amchagulie washauri waliokuwa wazuri, azitengeneze nyoyo za washauri wake, wamshauri katika mambo yaliyo mazuri, ili umma na raia tuweze kufaidika na yale ambayo Allahu Jalla wa Ala ameyapanga kwetu tufaidike nayo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.